Come and find the compromised gospel.
Kule tuliko, waikute ile ile.
Wherever we are, let them find the same gospel.
Hapo watakuwa na moyo mwaka kesho kurudi.
That way they'll be have that heart to come to the next meeting.
Wakitoka hapa wakaja kule,
If they move from here and come there,
wakakuta waragi nyingine imechanganywa ndani,
and they find another mixed thing inside,
hawawezi, watajishangaa hawaji tena.
they just end up wondering, and then they have no need to come again to the meeting.
Hebu tuungane wote kwa pamoja
Let's all unite together and welcome Sister Frida.
tumkaribishe dada Frida aweze kuja kuongea. Hubiri dada yangu, tunakupenda sana. Amen.
The joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Bwana ni nguvu yetu, eh?
So I was excited this morning.
Kwa hivyo nina furaha asubuhi ya leo.
Why I chose that song?
Mbona ni kwa sababu iliyonifanya nichague wimbo huo, inanikumbusha
It reminds me, today is our last day.
leo ni siku yetu ya mwisho.
And for me, when we stand to declare like that,
Na kwetu sisi tunaposimama tukisema namna hiyo,
it reminds me how we are marching for Jesus.
inanikumbusha jinsi tunavyopanga msafara kwa sababu ya Yesu.
Actually, I would have loved us to march
Kwa kweli mimi napenda hiyo sana.
because we are in the army,
Maana sisi tuko kwenye jeshi.
because we are the soldiers of Jesus.
Maana sisi ni askari wa Yesu.
That's why we are grateful for what we are receiving.
Kwa hivyo ndio sababu hiyo tuna furaha sana kwa kile tunachopokea.
And Paul was telling the church,
Na Paulo alikuwa analiambia kanisa,
don't take the grace of God in vain.
usichukulie neema ya Mungu bure.
This grace is so much
Hii neema ni nyingi mno
that we can't take it lightly.
kwamba hatuwezi kuichukulia kwa wepesi.
And he says in one of the scriptures,
Na naongea katika andiko fulani,
because of the grace on my life,
kwa sababu ya neema juu ya maisha yangu,
I work so powerfully.
basi ninafanya kazi kwa bidii sana.
This grace in my life
Hii neema iliyo maishani mwangu
makes me to work so powerfully.
inanifanya nifanye kazi kwa nguvu sana, nikitumika, nikirekebisha,
Saving, correcting, because he felt the grace of God.
maana alihisi neema ya Mungu.
He didn't want to take it for granted.
Hakutaka kuichukulia kwa wepesi.
And how sometimes
Na vile mara nyingine
we can feel the grace of God,
tunaweza kuhisi neema ya Mungu, lakini sisi hatuitikii.
but we don't respond. We don't want to use what God has put in our hearts.
Hatutaki kutumia kile ambacho Mungu ameweka mikononi mwetu.
We have this treasure.
Tuko na hazina.
We are privileged that God has seen us worthy
Tumetunukiwa nafasi kwamba Yesu Mungu ametuona tunastahili kuwa wahudumu wa Injili
to be ministers of the gospel at whatever stage.
kwa kila sehemu.
But before I continue, I want to talk a little bit to my fellow pastors' wives.
Lakini kabla sijaendelea, ninataka kuongea kidogo kwa wake wa wachungaji wenzangu.
How many are here, servants of,
Wake wa wachungaji ni wangapi tupo hapa? Wake wa wachungaji tafadhali.
maybe I can say the deaconesses and the others also, I can talk a little bit.
Na pia naweza kusema labda kwa sababu ya mashemasi wa kike naweza ongea kwa kichache, kwa ufupi.
But the others, don't close your hearts.
Lakini wale wengine msifunge mioyo yenu,
But because the gospel has no boundary.
kwa sababu injili haina mipaka.
Because we have all been called to serve the Lord.
Maana sote tumeitwa kumtumikia Bwana,
But we realize that we have to serve him in the spirit.
lakini tunatambua kwamba tunafaa kumtumikia tukiwa rohoni.
You know, as women,
Unajua, kama wanawake
we come from a background where
tunatokea mazingira ambapo
counseling is what we enjoy.
ushauri ndio tunapenda.
Anywhere where there's a problem,
Yaani mahali popote palipo na shida, kabla hata hujaulizwa tayari una kitu cha kusema.
before you are even asked, you have something to say. Because that's the way we are, naturally.
Maana hapo ndipo kiasilia sisi tumeumbwa.
So sometimes we say it well.
Kwa hivyo mara nyingine tunaisema vizuri, mara zingine tunaisema tukiwa na sheria, lakini mioyoni mwetu
Sometimes we say it with law, but in our hearts, we just want to say anything.
tunataka tu kusema chochote.
And sometimes when we come in the house of the Lord,
Na mara zingine hata tunapokuja katika nyumba ya Bwana tunakuja na huo moyo, moyo wa kidini,
we come with that heart, a religious heart, wanting to serve the people of God,
tukitaka kuwatumikia watu wa Mungu
without feeling the love of God for them,
bila kuhisi moyo wa Mungu kwa sababu yao,
without having a heart for them.
bila kuwa na moyo kwa sababu yao.
But we can't save the people of God
Lakini hatuwezi kuwatumikia watu wa Mungu
without carrying them in our hearts.
bila kuwabeba mioyoni mwetu.
So we need a true love in our hearts.
Kwa hivyo tunahitaji upendo wa kweli mioyoni mwetu.
I say to the Lord, I need your passion
Kwa kweli kama tunavyosema katika Bwana, ninahitaji rehema zako ili niweze kuhudumu katika roho,
so that I can minister in the Spirit, so that I can carry his people with the heart of the Lord.
ili nikaweze kubeba watu wake na moyo wa Bwana.
Otherwise,
La sivyo
we will be like, I'm trying to be a bit slow.
tutakuwa
We will be like, I don't know how you call them in your language, but in Zambia, in one of the languages,
kama sijui mnahitaji kwa lugha yenu, lakini pale Zambia kwa mojawapo ya lugha za Zambia
they call them alangizi.
wanaziita alangizi.
Those women who train girls before they get married
Wale wanawake huwapa mabinti mafunzo kabla hawajaolewa katika ulimwengu.
in the world. They come with list of things,
Wanakuja wakiwa na ratiba ya mambo,
but their hearts are far from this girl.
lakini mioyo yao iko mbali na binti huyu, wala hawajali huyu binti anahisi namna gani.
They don't even care how she's feeling. That's why deep there in the villages, they even beat them.
Na ndio sababu pale vijijini huwa hata wanawachapa,
They even, you know, they mistreat them.
hata wanawatumia vibaya
In the middle of wanting to teach them marriage,
katika jina la kuwafunza njia ya ndoa.
their hearts are far,
Mioyo yao iko mbali. Mara zingine hata nimewasikia wengine wakiulizana wao kwa wao,
asking each other, what we were telling our girl?
mlikuwa mnamwambia nini binti yetu?
Do you do it?
Wewe huo unaifanya?
Says, no, I don't do it.
Anasema hapana, mimi huwa sifanyi hiyo.
But we need to teach our girl.
Lakini tunahitaji kumfundisha binti yetu.
It's far.
Moyo uko mbali, hakuna moyo pale unahisika.
There's no heart. So that girl goes with traditions,
Kwa hivyo yule binti anaenda pale na mila, anaenda na sheria, anaenda akiwa na msukumo.
goes with law, goes with pressure. But God is calling us through the gospel, through the work of the cross, to carry his heart, to carry the love of God, to carry the grace of God, so that we can save his people, to bring his heart, to bring his compassion.
Lakini Mungu anatuita kupitia Injili, kupitia kazi ya msalaba, tubebe moyo wake, tubebe upendo wa Mungu, tubebe neema ya Mungu, ili tuweze kuwatumikia watu wake, tuweze kuleta moyo wake, kuleta rehema zake.
You know, in 2 Corinthians
Unajua katika Wakorintho
chapter 4,
wa pili mlango wa 4
verse 1,
mstari wa kwanza,
Paul is saying, seeing we have this ministry, as we have received mercy, we faint not.
Paulo anasema,
We have renounced the hidden things of dishonesty, not walking in craftiness, nor handling the word of God deceitfully, but by manifestation of the truth, commending ourselves to every man's conscience in the sight of God.
kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huruma hii kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
And
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea.
just there. So Paul is saying,
Kwa hivyo Paulo anasema,
I think from the other scriptures, he already talked about the ministry of the Spirit.
nafikiri kutoka kwa yale Katika maandiko mengine hapa ametangulia kusema kwamba huduma za Roho Mtakatifu.
And now he's saying, since we have this ministry,
Na anasema kwa kuwa tuna huduma hii, basi tumetangaza kila kitu.
we have renounced everything.
Tumekataa kila kitu.
We have renounced all the hidden things
Tumekataa mambo yote yaliyositirika
and the craftiness,
na ujanja,
so that we can say, so that we don't handle the word with craftiness,
kwamba hatushiki neno la Mungu ama hatutumii neno la Mungu kwa udanganyifu,
so that we don't handle the word adding our own traditions
kwamba hatuenendi na neno la Mungu kulingana na desturi zetu,
because of what is in our hearts.
kwa sababu ya kile kilichoko mioyoni mwetu.
But we want to bring the truth
Lakini tunataka kuleta kweli jinsi inavyopaswa kuwa.
the way it's supposed to be. And that's my encouragement to you, my sisters, that for us to be ministers of the Spirit,
Na hilo ndilo neno langu la kuwatia moyo dada zangu, kwamba kwetu sisi kuwa wahudumu wa rohoni
we have to break away from all the traditions.
tunafaa kutoka katika mila zote.
We have to break away from the way we see people
Tunafaa kuondoka kwa jinsi tunavyoona watu na kumtafuta Bwana atusaidie kuona vile anavyowaona yeye, ili tuweze kuwashindania,
and seek the Lord to help us see the way He's seeing them, so that we can win them, so that we can bring them in our homes,
ili tuweze kuwaleta nyumbani mwetu, ili tunapoketi
so that when we sit, we can feel that we are carrying them.
tunaweza hisi ya kwamba tumewabeba mioyoni mwetu.
That's the only way we can pray for them.
Hiyo ndio njia pekee tunaweza hata kuwaombea.
But if we are judging them, we will not see what the Lord wants to do.
Lakini ikiwa tunawahukumu, basi hatutaona kile ambacho Bwana anataka kufanya.
So there are hidden things that the Lord wants to remove from us
Kwa hivyo kuna mambo yaliyositirika ambayo Bwana anataka kuyaondoa kwetu sisi, ili tuweze kufanyika wa kweli mbele zake, tuweze kuwa chombo mikononi mwake.
so that we become true to Him. We become a vessel in His hand. Amen.
Amina.
We are going to read Philippians chapter 1,
Tutaenda kusoma Wafilipi mlango wa kwanza,
chapter 1, verse 12.
mlango wa kwanza mstari wa 12.
Sorry, I said I'm going to go a little bit slow.
Samahani, nilisema nitaenda polepole kidogo.
Verse 12 says, "But I would ye should understand, brethren, that the things which have happened to me have fallen out rather unto the furtherness of the gospel."
Lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi kwa kuieneza Injili.
I'm sure by now,
Ninaamini kwa sasa, kwa kufikia sasa, sisi sote sasa tunajua
all of us now know why suffering must come.
wakati ambapo mateso, kwa nini mateso huwa yanakuja.
Why things have to come in our lives.
Mbona mambo huwa yanatufikia sisi maishani mwetu?
I believe that by this time we're clear
Ninaamini sasa kufikia sasa inaeleweka
from what we have heard.
kutokana na kile ambacho tumesikia.
And Paul here
Na Paulo hapa
in prison,
akiwa gerezani, alikuwa gerezani na alielewa
he was in prison, and he understood, and he's encouraging the church.
na anawatia moyo kanisa, kilichotendeka kwangu
What has happened to me has worked out to advance the gospel.
basi kimenitendekea kwa sababu ya Injili.
And that's our attitude.
Na hiyo ndio nia yetu, kwamba kinachotendeka kwangu
That what happens to me as his instrument should happen to advance the gospel.
kama chombo chake nafaa kutendeka ili kiweze kuendelesha Injili.
And I want to encourage you to know that not everything that will happen in your life is for you.
Na nataka kukutia moyo kujua kwamba sio kila kitu kinachotendeka maishani mwako ya kwamba ni chako.
This is what I want to say.
Hiki ndicho nataka kusema.
Not everything that happens is for you.
Sio kila kitu kinachotendeka ni kwamba ni chako.
Not every trial that you go through is for you.
Si kwamba kila jaribu linalotendeka kwako ni lako, lakini kwa sababu ya kuendeleza ule ufalme.
It's for the advancement of the kingdom. Because the way you handle it
Maana jinsi unavyoichukulia,
is what will advance the kingdom.
basi hivyo ndivyo itaendeleza ufalme.
Because there are sisters following you behind.
Maana kuna kina wadada wanaokufuata nyuma.
There are people looking to you.
Kuna watu wanaokuangalia.
Can you imagine if Paul looked at this situation?
Hebu tazamia hivi kama Paulo angeangalia hali hii.
But he's the one who's encouraging them.
Lakini yeye ndiye anawatia moyo.
I'm telling you, what has happened to me, guys?
Nakwambia
Maybe they were discouraged.
nini labda hata walikuwa wamevunjika moyo.
To me, I know it has advanced the kingdom.
Lakini kwangu najua imeendeleza ufalme.
It has advanced the gospel.
Yaani imekuza injili.
And that's our desire, that the things we go through must help to advance the kingdom.
Na hilo ndilo shauku letu, kwamba mambo tunayopitia lazima yasaidie kukuza ufalme.
Remember, I was telling you, otherwise, if we don't allow that to work in our lives, we will give stories.
Kumbuka nilikuwa nawaambia, lazima tusiporuhusu jambo hilo lifanye kazi maishani mwetu, tutatoa hadithi kama za wale wanawake nilikuwa nawaambia, bila ambazo hazina uhai.
We will give stories like those women I was talking about, without life. Because the life will only come from the dealings of the Lord.
Maanake maisha, maanake uhai utakuja tu kutokana na makabiliano ya Mungu.
My sister there was sharing about the children.
Dada yangu pale alikuwa anasema kuhusu watoto,
When I was going to change her life, to touch her life.
kubadilisha maisha yake, kugusa maisha yake.
And that is the heart.
Na huo ndio moyo, huo ndio moyo.
That is the heart. This is why we need to remain in the potter's house, so that God can deal with us, so that God can break us, so that when my sister comes to me,
Ndio sababu tunafaa kubaki katika nyumba ya mfinyanzi, ili Mungu akabiliane nasi, ili Mungu aweze kutubonda bonda, ili dada yangu anapokuja kwangu, ninapitia hali hii,
I'm going through this situation. I am having a stubborn child.
nina mtoto ambaye
This is what the Lord did in my life.
na hivi ndivyo Bwana alivyofanya maishani mwangu.
We can pray together.
Tunaweza kuomba pamoja, tunaweza kuwa na imani.
We can have faith. God will change this situation.
Bwana atabadilisha hali hiyo.
God will work for you.
Bwana atafanya kazi katika hali yako.
So what happens to you will further the gospel.
Kwa hivyo kinachofanyika nini? Kinachofanyika kwako kitakuza injili.
We are in his hands.
Tuko mikononi mwake.
So we need to be sensitive of the situations that we go through,
Kwa hivyo tunafaa kuwa makini kwa kila hali tunayopitia, kwamba tunasikia kwa kile Bwana anataka kufanya maishani mwetu.
that we listen to what the Lord wants to do in our lives. Second Corinthians chapter 1, verse 3.
Wakorintho wa pili 1:3.
Yes, chapter 1, verse 3.
Wakorintho wa pili mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 3.
Just, are we there? Yeah, verse 3.
Mstari wa 3.
Paul is saying, blessed be the God, blessed be God, even the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of all mercies and the God of all comfort,
Paulo anasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
who comforts us in all our tribulations,
Baba wa rehema, Mungu wa faraja zote.
that we may be able to comfort
Just read it.
that who comforts us in all our tribulation, that we may be able to comfort them which are in any trouble.
Atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazomfarijiwa na Mungu.
By the comfort we ourselves are comforted.
Kwa faraja zote sisi tunazofarijiwa.
For as the suffering of Christ abound in us,
Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu,
so our consolation or our comfort also abound by Christ.
hivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo.
Now listen to the heart of Paul.
Sasa usikize moyo wa Paulo.
If we are afflicted,
Ikiwa sisi tunadhikika,
it is for your consolation
ni kwa sababu ya faraja zenu
and salvation,
na msingi na wokovu.
which is effectual in the enduring of the same suffering, which we also suffer. Or whether we be comforted, it is for your consolation and salvation.
Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo.
So we have moved a little bit
Kwa hivyo sasa tumesonga kidogo
to look at suffering that we go through,
kuyaona mateso ambayo huwa tunapitia, sio Tu kwa sababu ya maisha yangu, ili Mungu akabiliane na maisha yangu, ili Mungu atikise maisha yangu.
not just for my life, for God to deal with my life, for God to shape my life, where Paul has also spoken something on that.
Lakini Paulo tena ameongea kitu kuhusu jambo hilo.
Peter also says, Peter, in the book of Peter, he says, after we have suffered a little while,
Petro pia anasema baada ya kuteseka kwa muda mfupi, Mungu mwenyewe atatuimarisha.
God himself will establish us. We have moved a little bit now to talk about the suffering that God allows in our lives because we have to, because he wants us to minister,
Tumesonga kidogo sasa kuongea kuhusu mateso ambayo Mungu yaruhusu maishani mwetu, kwa sababu anataka tuhudumu,
because he wants us to be ministers of the Spirit.
kwa sababu anataka sisi tuwe wahudumu wa rohoni.
And Paul here, you can check me, remember I told you I never went to Bible school.
Na Paulo hapa anasema, mnaweza niangalia, niliwaambia sijahudhuria chuo cha Biblia.
But somewhere I saw Paul was in this struggle because they went somewhere where they had confronted the god Diana.
Mahali fulani Paulo alifikia mahali na akakabiliana na watu kwa sababu alimwona ule Mungu aliyekuwa anaitwa Diana.
And there was commotion.
Na kulikuwa hapo na mvutano.
And he is in the other verse, he says, we despaired above our strength, beyond our strength,
Na anasema kwamba sisi tulimenyana zaidi ya nguvu zetu,
to the point where we felt we are going to die.
kiasi ya kwamba tuliona ni kama tutakufa.
But do you see the way he starts his statement?
Lakini unaona jinsi anavyoanza neno lake hapo,
Thanks be to the God, the God of all comfort.
ati asante kwa Mungu, Mungu wa faraja zote.
Because as the sufferings of Jesus flow in us,
Maana jinsi mateso ya Yesu yanavyotiririka ndani yetu,
his comfort also
basi vile vile na faraja yake inatiririka ndani yetu.
flows in us. So if we are comforted, we are comforted for you.
Kwa hivyo ikiwa tunafarijiwa, tunafarijiwa kwa sababu yenu.
If we suffer,
Ikiwa tutateseka, ni kwa sababu yenu.
it's for you. I was just thinking this morning, that's why Paul is saying, I feel like I need some more
Nilikuwa nawazia hivyo asubuhi ya leo. Na ndio sababu Paulo anasema, ninahisi ni kama ninahitaji zaidi katika mwili wangu kwa sababu ya kanisa.
in my body for the church. What a heart.
Moyo wa aina gani huu?
What a heart.
Ni moyo wa aina gani?
And because of the church, because of the love that Paul had for the church,
Na kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya upendo ambao Paulo alikuwa nao kwa sababu ya kanisa, anabeba nia hiyo hiyo ambayo Yesu alikuwa nayo.
he carries the same attitude that Jesus had. He would endure things because he wants those things to bear fruit, to be a comfort to the church.
Angevumilia mambo kwa sababu anataka mambo hayo yawe na matunda, ili awe faraja kwa kanisa.
And that's what I want to encourage you.
Na hivyo ndivyo nataka kuwatia moyo mahali tunapoelekea,
Where we are going, like Paul is talking to Timothy,
kama vile Paulo anavyoongea na Timotheo, wewe vumilia mambo magumu kama askari mwema.
endure hardship like a good soldier. Endure hardship
Vumilia mateso kama askari mwema.
like a good soldier. Endure.
Vumilia,
Because your suffering is not just for you.
maana mateso yako sio yako peke yako, lakini wewe uwabebe wengi.
It's for you to carry many. It's for you to console many.
Ni wewe uweze kuwafariji wengi, ni wewe uweze kuwatia wengi nguvu, ni wewe uweze kuwafariji wengi.
It's for you to bring strength to many. It's for you to comfort many. So because of that, stay with the Lord.
Kwa hivyo, kwa sababu ya hilo, wewe kaa na Bwana, kuwa na subira naye ili aweze kufanya kazi yake ndani yetu.
Be patient with him so that he can do his work in us. Stand firm in the Lord. Stand firm in the Lord.
Simama imara mbele za Bwana.
You know, perseverance is very difficult.
Unajua uvumilivu ni mgumu sana.
I wish I could ask Mom when she was talking about the race.
Ningetamani tu nimuombe mama alipokuwa akiongea kuhusu mbio, kupiga mbio,
I think I've never had the energy.
bado una nguvu.
Even the sprinting shows
Hata kule kukimbia kwako kunaonyesha
that you have the energy.
ya kwamba una nguvu.
But there comes a time where you feel you are finished.
Lakini unafikia wakati mahali ambapo unasikia umeisha,
But you are looking at that line,
lakini unauangalia ule mstari pale, yaani ule mstari wa kumalizia, na hapo ndipo uvumilivu unaingia ndani yako ili uweze kufika katika ule mstari wa kumalizia.
the finishing line. And that's where endurance comes in. Because now you get to the finishing line. And that's why we need to take from here.
Na ndiyo sababu tunafaa kuichukulia kutoka hapo.
Most of us give up because we can't persevere.
Wengine wetu hukata tamaa kwa sababu hatuwezi kuvumilia,
Because we have been praying and things are not
maana tumekuwa tukiomba Na mambo hayaendi tunavyotaka,
Working out. Because the word is being tested.
kwa sababu ile neno linajaribiwa
And we are not seeing the fruit.
na sisi hatuoni matunda.
But there, that is the moment for me to go deeper with the Lord.
Lakini huo ndio muda kwangu mimi kuzama ndani ya Bwana.
Sometimes you don't even have words
Mara zingine hata huna maneno ya kunena kwa Bwana,
to speak to the Lord. You are just kneeling down before there
lakini tu kupiga magoti na kusema, Bwana, ninakusubiri, nitakusubiri wewe, nitakungoja wewe.
and say, Lord, I'm waiting. I wait for you. I wait for you. You know, as a child, when you're still a child, when you say, I want a sweet,
Unajua, kama mwana, wakati uko bado mtoto, ukisema ninataka pipi, unaitaka na lazima ije.
you want it, and it has to come. And sometimes we go with that attitude of just trying to beat and say, I want.
Na mara zingine tunaenda na nia hiyo, na hali ya kusema tu ninataka, ninaitaka saizi.
I want it now. But when we begin to grow,
Lakini wakati utaanza kukua,
I'm sure for Isaiah to say, they that wait upon the Lord
naamini ya kwamba Isaya aliposema wanaomngoja Bwana
shall renew their strength.
watafanywa upya, watatiwa nguvu mpya.
I don't think it's a short time.
Na nafikiri sio kipindi kifupi.
I am waiting.
Ninangoja, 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 ninangoja.
I am waiting. I am waiting. I am waiting. And while I'm waiting there, the Lord is renewing my strength.
Na ninapongojea pale, Bwana anafanya upya nguvu zangu.
The Lord is encouraging me.
Bwana ananitia moyo.
The Lord is strengthening me.
Bwana ananitia nguvu.
By the time that thing comes,
Wakati jambo hilo litakalofika, basi mimi nitakuwa nakimbia.
I am running. And that's what the Lord wants.
Na hivyo ndivyo Bwana anavyotaka.
The Bible says, you must look at the prophets, how patient they were.
Biblia inasema lazima uwatazame manabii jinsi walivyokuwa na subira.
Look at the farmer,
Mwangalie hata mkulima jinsi alivyo na subira, wakingoja mazao yaweze kutokezea.
how patient they are, waiting for the fruit to come out. Be patient and wait for the Lord.
Kuwa na subira na umngoje Bwana.
As you go through those sufferings, as you go through rough times, be in the presence of the Lord.
Unapopitia mateso hayo, unapopitia wakati mgumu, kuwa katika uwepo wa Mungu.
And the Lord wants your prayer life to be deeper
Na Mungu anataka maisha yako ya maombi yaendelee kuzama kuliko vile ulivyo.
than what you have been. That will only come when we learn to tarry and wait in the presence of God.
Na hiyo itakuja tu wakati tutajifunza kungoja na kumsubiria Bwana.
Because when we are waiting for Him, there are two things that are happening.
Maana tunapomngoja yeye, kuna mambo mawili yanatendeka.
The Lord is dealing with that situation.
Bwana anakabiliana na hali ile, na Bwana anafanya kazi ndani yangu.
The Lord is working in me. That's why it says, those that wait upon the Lord.
Na ndio sababu nimesema wale wanaomngoja Bwana
Remember, I'm waiting for that situation.
wakati ambapo niko katika hali hiyo,
But he's saying they will renew their strength.
lakini anasema kwamba nitafanya upya nguvu zao.
So as I'm waiting on the Lord, there's a renewal.
Kwa hivyo ninapomsubiri Bwana, kuna upya, kuna nguvu ambayo itakayokuja.
There's a strength that will come. So let's endure. Let's go and endure.
Kwa hivyo na tuwe na subira.
Let's go and endure.
Hebu na tuvumilie.
And the patience
Na ile uvumilivu utaleta ukomavu ndani yetu, utatuimarisha.
we will bring maturity in us. We will establish us. Let's allow the Lord.
Hebu tumruhusu Bwana.
My sisters, let's rise up.
Dada zangu, hebu tuinuke kama tulivyosikia jana kutoka kwa mahali petu pa starehe.
Like we heard yesterday. From the comfort zone, let's be aggressive in the presence of the Lord and allow Him to work in our families, to work in our homes, to work.
Hebu tuwe na juhudi katika uwepo wa Bwana na tumruhusu afanye kazi katika familia zetu, afanye kazi manyumbani mwetu, afanye kazi.
I remember there's a time that my prayer life was like this, like that.
Ninakumbuka kuna wakati ambapo maisha yangu ya maombi yalikuwa hivi na vile.
I'll cry a little bit and just pray a little bit.
Nitalia kidogo na niombe tu kidogo.
But I remember one time I was listening to a message that Brother Mickey was sharing.
Lakini nakumbuka wakati mwingine nilikuwa nasikia ujumbe ambao ndugu Miki alikuwa anahubiri, na akasema
And he said, the Lord is taking us in a new step
Bwana anatufikisha katika hatua nyingine, mahali ambapo maisha yetu ya maombi,
where our prayer life, if we have to see results,
ikiwa tunataka kuona matokeo,
If we have to see God move in our families,
Ikiwa tunataka kumwona Mungu akisonga katika familia zetu, tunafaa kuchukua hatua mpya imani katika maisha yetu ya maombi.
we need to take a new step of faith in our prayer life. We need to take a step of faith in our fasting.
Tunafaa kuchukua hatua ya imani katika kufunga kwetu.
And from there, I saw that I needed to rise up.
Na kutoka hapo niliona kwamba ninafaa kuamka.
I do things that sometimes maybe can be abnormal to you.
Ninafanya mambo saa zingine labda yanaweza kuonekana si ya kawaida kwenu.
When I'm going for work, I tell the Lord, from this house where I've reached,
Ninapoenda kazini, ninamwambia Bwana, kutoka kwa hii nyumba mahali ambapo nimefika
up to the office, this is a moment to pray for my husband
hadi kwa ofisi, huu ndio wakati wa kumwombea mume wangu
as I'm driving.
ninapoendesha gari.
So this place,
Kwa hivyo hii nafasi
at a certain place, until I get to my office, it's a place that because I've got no time,
mahali fulani hadi nifike kwenye ofisi yangu, maana sina wakati mwingine, maana ninaenda kazini.
because I go for work. So most of, yes, I wake up, I pray, but I needed more time.
Ndio ninaamka ninaomba, lakini nahitaji muda zaidi.
So I said, this one is committed to the servant of the Lord.
Kwa hivyo nilisema hii sasa, hii nimeitolea kwa sababu ya mtumishi wa Mungu, nitahitaji kumwombea.
I need to pray for him. And when I get here, I'll start praying to the Lord.
Na napofika hapa nitaanza kuomba kwa sababu mbele za Bwana.
I said, these 5 kilometers,
Nitasema hizi kilomita 5 nimeziweka kwako kwa sababu ya mume wako.
I've given it to you for my husband. Touch his life.
Gusa maisha yake, fanya kazi moyoni mwake.
Work in his heart. Whatever the Holy Spirit puts on my heart,
Chochote ambacho Roho Mtakatifu anaweka moyoni mwangu, ninahakikisha kwamba ataisikia leo.
I'm sure he will hear it today. He didn't even know that that's what I do.
Hata hakujua kama huwa nitafanya hivyo,
Because I want to make use of time.
kwa sababu nataka kutumia muda wangu vizuri.
I don't want to give excuses.
Mimi sitaki kutoa visababu.
I don't want to remain behind.
Mimi sitaki kuachwa nyuma.
I want to use every opportunity that God has given me
Ninataka kuchukua kila nafasi ambayo Mungu ananipatia nitumie vyema, ili niatoe maisha yangu mbele za Bwana.
to bring my life before the Lord, to touch things in the spirit,
Nikushike mambo rohoni, nishike maisha uhai rohoni.
to touch lives in the spirit. And that's where God is calling us to.
Na hiyo hapo ndipo Mungu anatuita,
Where we are not lazy.
mahali ambapo sisi si wavivu,
Where we are not people who just love food.
mahali ambapo sisi si watu tu wa kupenda chakula.
You know, now there's a lot of food in the world.
Unajua saa hii kuna chakula kingi duniani, mimi sijui kuhusu wewe, na tunaweza kosa kitu,
I don't know about you. And we can miss something because we want to give our flesh to that.
maana tunataka kulisha mwili wetu sana.
But what Sister Beatrice said yesterday,
Lakini kile dada Beatrice alisema jana,
I'm bringing this to you, my sisters.
ninaleta hili kwenu dada zangu, unafaa kutoka pale mahali pako pa kustarehe na uweze kuona mambo rohoni,
You need to come out of the comfort zone and address things in the spirit. Because the enemy is not sleeping on your family.
maana adui halali kwa sababu ya familia yako, halali kwa watoto wako, halali kwa kanisa lako, halali hata kwa watumishi wa Mungu.
He's not sleeping on your children. He is not sleeping on your church. He is not sleeping on the servants of God. So if we are going to sleep, we will allow the enemy to do things in the church.
Kwa hivyo ikiwa utalala, tutamruhusu adui afanye mambo kanisani, lakini tunafaa tuinuke, tunafaa tuinuke.
But we need to rise up. We need to rise up. I tell myself,
Na najiambia mwenyewe, Jumapili sitafanya chochote, nitaliombea kanisa.
Sunday, I'm not going to do anything. I'll pray for the church. I'm not saying that's what you should do.
Na sisemi hivyo kwamba siwaambia kwamba mnafaa kufanya hivyo, lakini naleta maisha yangu.
I'm just bringing my life. I hope you understand in which spirit.
Nafikiri mnanielewa ni katika roho gani.
That is what the Lord puts on my heart.
Basi hiyo ndio Mungu aliweka moyoni mwangu.
And because I'm studying, I'm doing some studies.
Na kwa sababu mimi bado niko chuoni nasoma,
Now I have a fight. Now I have a fight
sasa niko na mapigano
between what time to study
kati ya ama niko na ugumu wa kujigawa ni masaa gani ya kusoma na ni masaa yapi ya kuomba.
and what time to pray. So what I did was
Kwa hivyo nilichofanya ni kwamba
I increased the time to wake up.
niliongeza muda sasa wa kuamka.
I used to wake up at 5.
Nilikuwa ninaamka saa 11,
Now I wake up at 4.
sasa ninaamka saa 10 asubuhi.
Now what do I do?
Sasa nitafanya nini?
Seek the kingdom first.
Kutafuta ufalme kwanza,
And these things will be added unto you.
na hayo mambo yote yataongezewa kwako.
So, first things first.
Kwa hivyo mambo ya kwanza kwanza, ninaanza na Bwana, ninaongea na Bwana, Ninamlilia Bwana.
I start with the Lord. I speak with the Lord. I To the Lord. I bring my heart before the Lord.
Ninaleta moyo wangu mbele za Bwana.
When I'm done, now it's time to look at the books.
Wakati nimemaliza, sasa nitaanza kuvitazama vitabu.
The Lord has given you time in your hands.
Bwana amekupatia muda mkononi mwako.
You have no excuse
Basi hauna sababu zozote wa kulala.
to sleep. You have no excuse.
Huna sababu yoyote.
And the Lord gives me grace because I've given my life.
Na Bwana hunipa neema. Maana nimeyatoa maisha yangu.
I have said, Lord, I don't want anything to distract me.
Nimesema Bwana, mimi sitaki chochote kinizuie.
So the Lord gives me grace.
Kwa hivyo Bwana nipe neema.
Even if I wake up at 4, He will still give me strength to do everything that I need to do.
Hata kama nitaamka saa 10, yeye bado atanipa nguvu kufanya kila kitu ambacho nafaa kufanya.
So we have no excuse.
Kwa hivyo hatuna sababu yoyote.
There are times I take risks.
Wakati mwingine hata ninavuka mpaka.
I know that I need to give my papers for school today.
Ninajua kwamba leo ninafaa kutoa makaratasi yangu ya shule leo, na leo ni Jumapili.
And today is Sunday. I need to pray for the church.
Ninafaa kuliombea kanisa.
I need to pray for the people.
Ninafaa kuombea watu.
I need to pray for that one.
Ninafaa kumwombea yule mtu.
I've seen that one is not working well.
Nimemwona yule fulani hautembei vizuri.
I need to lift them before the Lord.
Ninafaa kuinua mbele za Bwana.
So I'll say, Lord, I'm not teaching you laziness.
Kwa hivyo nitamwambia Bwana, mimi siwafunzi uvivu.
The grace differs.
Neema huwa inakuwa tofauti.
I will trust you.
Nitakuamini.
I will trust you, Lord, for this assignment.
Nitakuamini Bwana kwa hii kazi ambayo nimepewa.
You will do whatever you want.
Wewe utafanya kile ambacho unachotaka.
You will help me.
Utanisaidia.
Today is your day.
Leo ni siku yako.
I will do everything that I needed to do for the Lord.
Nitafanya kila kitu nilichotaka kumfanyia Bwana.
And I came to a place where that day I knew I was late.
Na unajua nilifika mahali na hiyo siku nilijua kwamba nimechelewa.
And all of a sudden, all the computers stopped working.
Na tu ghafla kompyuta zote zikaacha kufanya kazi.
All the students could not send the assignments.
Wanafunzi wote hawangeweza kutuma kazi yao.
And a message came.
Kwa hivyo ujumbe ukaja, tunawapa siku 2 ili mkaweza kuongezea,
We are giving you 2 days to extend because the machines could not work.
kwa sababu zile mashine hazikuwa zinafanya kazi.
So we have given you a bonus.
Kwa hivyo tumewapa bonus.
I said, it's for me, Lord.
Kasema ni kwa sababu yangu Bwana.
He is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
We can't bring things of the world in front.
Hatuwezi kuleta mambo ya dunia mbele yetu.
God will take care of us.
Mungu atatushughulikia.
Because I'm thinking, so now if I don't go to church because I'm going to do this,
Kwa sababu nikafikiria hivi, kwa hivyo sasa nisipoenda kanisani kwa sababu sijafanya hivi.
do you think Jesus would have done that?
Je, unafikiri Yesu angefanya?
If he went to school, if he went to school,
Kama angeenda shule, je, angefanya hivyo?
one day he would sit and say, I'm not going.
Siku moja angeketi na aseme sitaenda.
That's our focus.
Basi huo ndio mtazamo wetu.
Jesus, the author and the perfecter of our faith.
Yesu mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
And we fix our eyes on him.
Na wakati macho yetu yako ndani yake,
And he says, fix your eyes
na anasema kwamba wekeni macho yenu kwa mambo yaliyo juu na sio kwa mambo yaliyo duniani.
on things above and not on things below. Remember, I told you that where much is given, much will be required.
Kumbuka niliwaambia, kwa yule aliyepewa vingi, basi vingi vitahitajika.
Because the Lord needed to test that area of my life,
Maana Mungu alihitaji kujaribu eneo hilo la maisha yangu, kuona moyo wangu uko wapi,
to see where my heart is, whether I can run with the world.
ikiwa ninaweza kukimbizana na dunia.
And when I give my life like that,
Na ninapoyatoa maisha yangu vile,
I'm supposed to be writing 3,000 words
ninafaa kuandika maneno 3,000
in the night.
usiku mmoja.
I'll just say, Lord,
Nikamwambia Bwana, ninakuhitaji.
I need you. You need to help me.
Ninakuhitaji unisaidie.
You give me wisdom.
Utanipa hekima.
You will show me what to do.
Utanionyesha cha kufanya.
And I'll start writing before I realize I've written 3,000 words.
Na nitaanza kuandika kabla nitambue ya kwamba nimeandika maneno 3,000.
There is nothing impossible with the Lord.
Hakuna jambo lisilowezekana na Bwana.
If we put our lives in his hands, he will take care of us.
Ikiwa tutaweka maisha yetu mikononi mwake, yeye atatusaidia.
My sisters, we are so busy with so many things, and we have a lot of excuses to serve the Lord, and we are hindered to be in the presence of the Lord because we think our situations are genuine.
Dada zangu, tuna shughuli nyingi na mambo mengi, na tuna sababu nyingi tunazotoa za kumtumikia Bwana, na tunazuiliwa kuwa kwenye uwepo wa Bwana kwa sababu tunafikiria kwamba sababu zetu ni za haki.
They look Their lives.
Kile ambacho Bwana anataka kufanya maishani mwao.
So I leave that with you.
Kwa hivyo ninawachia hilo.
As we go, let's not allow the systems of the world, the desires of the flesh,
Tunapoenda, hebu tusiruhusu mambo ya dunia na mfumo wa dunia, shauku ya mwili, tamaa za mwili, starehe ama furaha, kujifurahisha mwilini.
the pleasures of the world, the pleasures. You know, even big people,
Unajua hata watu wakubwa wakubwa
sometimes they love pleasures.
saa zingine wanapenda starehe.
Pleasures can just be TV.
Starehe inaweza kuwa tu kuona runinga.
I don't know about here, but where I'm coming from,
Mimi sijui hapa, lakini inapotoka
TV is something.
runinga ni kitu kingine nacho.
Second, our phone.
La pili, simu zetu.
Our phone.
Simu zetu.
I was telling the Lord when he was bringing this thought to me.
Nilikuwa namwambia Bwana aliponiletea wazo hili, nilisema kuna watu wakubwa pale.
I said, but there are a lot of big people there. That phone thing is supposed to be talked to the youths.
Yaani mambo ya simu yanafaa kuongeleshwa tu vijana.
But you see that there's a strength that is coming in that technology
Lakini unaona kuna nguvu inakuja kutokana na teknolojia hiyo kututoa
to take away our lives from the presence of God.
maisha yetu kutoka kwa uwepo wa Mungu.
It looks genuine,
Inaonekana ikiwa ni kitu kizuri, lakini inachukua muda wetu wa kuwa mbele za Bwana.
but it's taking our time to be in the presence of God. So we need to allow the Lord.
Kwa hivyo tunafaa kumruhusu Bwana.
We need to do a checkup.
Tunafaa kufanya kujiangalia, kujipeleleza.
My sister was talking to me.
Dada yangu alikuwa anaongea nami.
I have not seen you on Facebook.
Sija kuona kwa Facebook.
I'm not putting any law.
Mimi siweki sheria yoyote.
I said, you know, I thank God for his grace.
Nilimwambia unajua, ninamshukuru Mungu kwa neema yake kwamba imenifanya kwamba niko na simu, hata kama sina, mimi wala sijali.
That he has made me, whether I have a phone, whether I don't have, I don't mind.
Amen.
And for me, I feel that's the grace of God.
Na kwangu mimi nahisi kwamba hiyo ni neema ya Mungu.
Because it's hooking us.
Maana inatukamata.
Because you're praying and your WhatsApp goes tick.
Maana unaomba na WhatsApp inafanya tick.
And you think, I think that is a bit important.
Na unasema kwamba labda hiyo ni ya muhimu sana.
Ba, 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 shekerebe, riba, saya, taraba, ria, tarama, shetelelia.
Unafungua, unafungua, unafungua. Come again.
And you see, and you see, because the fear of God is running away from us.
Come again. Say it again. Na unaona? Kwa sababu hofu ya Mungu inaondoka kwetu.
I think we can, for those who were time of prayer
Na wakati wa maombi ulikuwa ni wakati wa maombi.
is the time of prayer. That's why the songwriter, I'm sure it's there in your Swahili.
Na nafikiri iko katika tenzi za rohoni ambayo wimbo wa
Sweet hour of praise, sweet hour of praise, na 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 na. La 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 la. La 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 la. La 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 la, sweet hour of praise, sweet hour of praise.
Yaani lisali tamu la maombi.
Let's go back
Turudi pale
and make the sweet hour of prayer.
na tulifanye lile lisali tamu la maombi.
Take it to the original, where we can hear the heart of the Father, where he can speak to us, because he has serious business with us.
Tulirudishe kwenye original yake. Sasa tunaweza kusikia moyo wa Baba mahali ambapo anaweza ongea nasi, kwa sababu kuna jambo la
We can't mix the WhatsApp with God.
Hatuwezi kuchanganya WhatsApp na Mungu.
We can't mix the Facebook with God.
Hatuwezi kuchanganya Facebook na Mungu.
Ba, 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 ba.
Uko hapo unaomba baba baba.
You look at people, they are on WhatsApp, they are doing rababa.
Watu wako kwa WhatsApp wanafanya
And God is saying, even me, I'll be on WhatsApp.
Na
Because the Bible says, draw
to me,
Maana Biblia inasema nikaribieni mimi nami nitawakaribieni nyinyi.
and I will draw near to you. So the way we draw near to the Father,
Kwa hivyo jinsi tunavyomkaribia Baba ndivyo atakavyotukaribia na sisi.
that's the way he will draw near to you. I always sometimes get annoyed with my husband,
Mara zingine mimi hukasirika na mume wangu, maana ninapoongea na yeye
because when I'm talking to him, maybe he's busy genuinely.
labda kabisa na shughuli,
But if he's not giving me the attention,
lakini kama hanipi umakini wake, basi mimi nitaacha.
then I'll stop. How many of that?
Ni kina nani wako namna hiyo?
I thought you were, and he's busy, he doesn't know that I've already stopped.
Na yeye ako na shughuli tu, hajui kama nimeacha.
Then you just hear the voice has stopped.
Na yeye hapo tu atasikia kwamba sauti sasa haipo.
Then he turns back.
Kisha anageuka
You are not finished.
ananiambia hujamaliza.
You are not giving me the attention.
Ninamwambia we hukunipa muda wako.
Am I the only one?
Je, niko peke yangu?
We need the attention.
Tunahitaji ule muda, yaani tunataka kusikizwa.
Where even if I'm speaking foolish things,
Mahali ambapo hata labda naongea mambo ya kipumbavu,
but I can feel that this person is with me.
lakini naweza kuhisi ya kwamba huyu mtu yuko pamoja nami.
And that's what the Lord is saying.
Na hivyo ndivyo Bwana anavyosema.
We are talking to him.
Tunaongea naye,
Father, change my heart, change my heart, change my heart.
Baba, badilisha moyo wangu, badilisha moyo wangu.
And before long, we are on WhatsApp.
Na kabla hujamalizia huko kwa WhatsApp.
So we don't know whether it's WhatsApp
Kwa hivyo hatuelewi ni WhatsApp ama nabadilisha moyo wako.
or it's changing your heart. It feels a small thing, eh?
Inaweza kuonekana kama jambo rahisi ama dogo, lakini inaendelea kukita mizizi.
But it's taking ground. And the potter has to deal with that.
Na mfinyanzi lazima akabiliane na hiyo.
He needs to bring a separation.
Lazima alete mgawanyiko.
He needs to bring a separation.
Lazima alete mgawanyiko sasa.
I am still on the phone.
Bado niko kwenye simu.
It looks like the potter is not finished. He will not finish. We are going with it.
Inaonyesha ni kama mfinyanzi hajamaliza na hajamaliza bado.
Why do we allow every, like Pastor Kashengo was saying,
Mbona huwa tunaruhusu kila saa, kama vile mchungaji Gashengo alikuwa anasema?
why are we allowing everything to come to our phones and we are entertaining it?
Mbona tunaruhusu kila kitu kiingie kwenye simu zetu na sisi bado tunakifurahia ama tunakiruhusu?
Sometimes we say, this, why has he sent this?
Na mara zingine tunasema, mbona huyu ametuma hiki?
But when you're alone, let me check what he has said.
Lakini unapokuwa peke yako, wacha niangalie kile ambacho, wacha niangalie wanafanya nini.
Let me just check what they are doing. The pleasures.
Yaani zile starehe.
You remember what the Bible says?
Unakumbuka kile Biblia inasema?
The parable of the seed
Ule mfano wa mpanzi na Yesu mwenyewe,
by Jesus himself. The seed is the word of God.
mbegu ni neno la Mungu.
And the farmer went and scattered the seed.
Na yule mkulima alienda akatapakanya zile mbegu.
Haven't we heard the farmer scattering the seed here?
Je, hatujasikia mkulima akitapakanya mbegu tangu tuje?
From the time we came, the farmer has been scattering the seed.
Basi yule mkulima amekuwa akirusha zile mbegu.
But where we are going, the fruit will depend on the condition of our heart.
Lakini tunapoelekea, matunda yatategemea na hali ya mioyo yetu.
Do you want us to read that? Let's read it.
Nataka tusome hilo na tusome
Okay. Matthew 4.
Mathayo 4,
Mark chapter 4. Yes. Mark chapter 4.
Marko mlango wa 4.
I think we'll try and cut it so that we...
Katika Marko mlango wa 4
Oh, are we there? Okay, so first we read verse 12.
kwanza tutasoma mstari wa 12.
12, the Bible is saying, seeing they may see and not perceive, and hearing they may hear and not understand.
lest at any time they should be converted and their sins should be forgiven. I'll read everything so that. Know ye not that this parable, and how then will ye know all parables? The sower soweth the word. And these are by the wayside. These by the wayside where the word is sown, but when they have heard, Satan comes. These are quick. Immediately they hear,
Hawa ni wa haraka sana, wanapotulisikia neno la Mungu, yule shetani anakuja na analiondoa lile neno.
Satan comes and steals the word of God. And in Luke,
Na katika Luka
it says when Satan steals the word,
inasema wakati shetani analiondoa lile neno
so that they don't believe and get saved.
ili wasiweze kuamini tena na waokolewe.
Because the power of the word is that when it comes, we believe it and it brings salvation to us.
Maana nguvu ya neno ni kwamba linapokuja tunaliamini na linaleta wokovu ndani yetu.
But before that process comes,
Lakini kabla ya kazi hiyo kufanyika, basi yule shetani anaiba.
the devil steals it. So you remain at the same place where you were.
Alafu we unabaki mahali pale pale ulipokuwa.
And these likewise, who are likewise which are sown on stony ground, who when they have heard the word of God, immediately receive it with gladness,
Kadhalika na hawa ndio waliopandwa penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno hulipokea kwa furaha,
and have no root in them,
ila hawana mizizi ndani yao,
and so endure for the time.
bali hudumu muda mchache.
But afterward, when what comes?
Kisha ikitokea dhiki,
What does your scripture or your Bible say?
affliction,
When afflictions or persecution arise.
lakini ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya neno lile,
And these afflictions and persecutions are coming because of what?
na dhiki hii na udhia huu unakuja kwa nini?
The Bible says, because of the word. So when we hear what we are hearing,
Kwa hivyo tunaposikia kile ambacho tunasikia,
afflictions will come to test the genuineness of what we have received.
dhiki zitakuwepo. Kusikia, yani kujaribu ule ukweli ambao tumepokea.
So you see, we must understand the heart of God.
Kwa hivyo hapo lazima tuelewe moyo wa Mungu.
These afflictions here are not coming to destroy you.
Dhiki hizi hapa haziji kukuangamiza wewe, zinakuja kukujaribu kile ambacho umepokea.
They are coming to test what you have received. So now see what happens to these people.
Kwa hivyo sasa ona kinachofanyika kwa watu.
Immediately, my KJV says, immediately they are offended.
Basi mara tu hujikwaa, ndipo neno la Mungu hapa linaposema mara hujikwaa,
Immediately, when that persecution comes,
mara tu hiyo dhiki inapokuja wao hujikwaa,
they are offended. And so they abort the work
na hivyo basi wao huachana na ile kazi ya kile ambacho Mungu anataka kufanya kupitia lile neno ambalo alilipokea.
of what God wants to do through the word that they've received. I'm from a conference,
Nimetoka kwenye kongamano
and this is what I can find.
na hivi ndivyo,
This is what I can find.
na hiki ndicho ninaenda kukutana nacho.
You have forgotten that what you have received has to be proved genuine.
Umesahau kwamba kile ambacho nimepokea lazima kithibitishwe kama ni cha kweli.
So endure hardship
Kwa hivyo vumilia magumu kama askari mwema.
like a good soldier. But when the sun was up, where are we now? And some fell on stony ground. When the sun was up, it was scorched, and because it had no root, it withered away. And some fell among thorns, and the thorns grew up and choked it and yielded. Oh, sorry, I'm reading on the actual parable. Sorry. Yes, sorry. Verse 18, yes. And these are they which are sown among thorns, such as hear the word, and the cares.
Na hawa ndio waliopandwa penye miiba,
Those burdens Mama was talking about.
zile mizigo ambazo mama alikuwa anaongea kuzihusu,
The deceitfulness of the riches,
ule udanganyifu za utajiri, tamaa ya mambo mengine yanachoma lile neno.
the lust of other things. It chokes the word. Do you see?
Je, unaona?
In Luke, it actually says the pleasures.
Katika Luka inasema kwanza anasa za dunia zinaingia
of the world, they come in and block what God has started.
na zinazuia kile ambacho Mungu alianzisha.
I don't know what you get from everything that I've shared.
Mimi sijui kama unapata nini kwa kila kitu ambacho nimejaribu kushiriki na nyinyi.
I pray that you pick something
Ninaomba kwamba upate kitu kwa kile ambacho nimeshiriki.
from what I've shared. In Proverbs, the Bible says, above everything, guard your heart.
Katika Mithali Biblia inasema juu ya yote linda moyo wako, maana ndani yake kunatoka maswala ya uzima.
For out of it comes the issues of life. So as we leave this place,
Kwa hivyo tunapoondoka mahali hapa,
if we are those,
ikiwa ni wale,
you know that phones are now breaking marriages.
unajua simu zinavunja hata ndoa leo.
Is that the spirit of the gospel?
Je, hiyo ni roho ya Injili?
Because you are in a house, this one is on WhatsApp, this one is on WhatsApp.
Maana uko pale nyumbani, huyu yuko kwenye WhatsApp na huyu ako kwenye WhatsApp.
You know what it's doing?
Unajua anafanya nini?
It's destroying
Yaani inaharibu ule ushirika ambao tunafaa kuwa nao na mmoja na mwingine.
the fellowship that we are supposed to have with one another. So how was your day, my wife?
Kwa hivyo siku yako ilikuwaje mke wangu?
Have you heard how her day was?
Kama ungesikia siku yake ilikuwaje,
So you are on WhatsApp.
lakini wewe uko kwenye WhatsApp,
How are you going to encourage her?
basi utamtiaje moyo?
That's why they go to gossip.
Ndio sababu wanaingia kwenye masengenyo,
Because we are seeing it slowly, but we are not taking care.
maana tunaiona ni inakuja polepole, lakini sisi hatuangalii.
And you know that it will be tough for us to break away from that.
Na unajua itafika wakati itakuwa ngumu sana sisi kutoka kwa hiyo, maana inakita mizizi,
Because it's taking ground. And even us, we are accepting it.
na sisi pia tunaikubali hata wakati uko kitandani.
Even when you are in bed, this one is tick, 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 tick.
Yaani hiyo iko tu hapa tik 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 tik.
Tick, tick, tick. The one who gets tired
Sasa ile umechoka wewe lala.
sleeps. Oh, God help us.
Mungu natusaidie.
That's why we wake up with heavy hearts.
Ndio sababu hata tunaamka tukiwa na mioyo mizito.
That's why we wake up with burdens.
Ndio sababu tunaamka tukiwa na mizigo.
Because all the stories we have are for WhatsApp.
Maana zile hadithi zote tuko nazo zimetoka kwa WhatsApp.
You are up to date on Facebook.
Yaani wewe uko imara sana kwenye Facebook.
You know every story.
Unajua kila habari.
You know how this person was killed.
Unajua huyu mtu aliuliwa namna gani?
You know how this person was caught in adultery.
Unajua huyu mtu alishikwa kwenye unajisi.
You know how this happened.
Unajua hili lilitendekaje?
Your whole life is fixed on your phone.
Kwa hivyo maisha yako iko kwenye simu yako.
The Lord is calling us to fix our eyes on Jesus
Mungu anatuita tuweke macho yetu kwake
so that we can serve him,
ili tuweze kumtumikia,
so that we can live for him.
ili tuweze kumwishia yeye.
If I'm sitting on my WhatsApp,
Ikiwa ninaketi pale kuangalia WhatsApp yangu,
it means I'm talking to my sisters.
inamaanisha kwa hiyo labda iwe naongea na dada zangu, ninawaangalia wanaendeleaje.
I'm checking on them. I'm getting important. I'm not saying the WhatsApp is wrong.
Sisemi ya kwamba WhatsApp ni mbaya.
Let me tell you, when I was coming, I just knew I'm going to Tanzania.
Hebu acha niwaambie, nilipokuwa nikija nilijua tu ninaenda Tanzania
And I'm passing through Pastor Kashengu's place.
na ninapitia kwa ndugu yetu Gashengo na ninaenda Nairobi, na nilikuwa nimefurahi na hata tulikuwa tunacheka jana.
And I'm going to Nairobi. And I was excited. We were laughing yesterday. I got on the plane, and now they were saying, switch off your phones.
Niliingia kwenye ndege na sasa wakawa nasema zimeni simu zenu,
The plane is supposed to take off.
maana ndege sasa iko karibu kupaa.
Then I check, I've got no address.
Halafu nikaangalia hata sina anwani.
Where am I going?
Basi ninaenda wapi?
I have no address for the home of Pastor Kashengu.
Anwani sina. Sina anwani ya nyumba ya ndugu yetu Gashengo.
So at that moment, I needed my WhatsApp.
Kwa hivyo wakati huo nilihitaji WhatsApp yangu
Before the aeroplane takes off.
kabla hata ya ndege kuanza mwendo.
And my husband, please talk to Pastor Kashengu.
Mume wangu, tafadhali ongea na Gashengo, tafadhali ile nitumie anwani, ninataka kujua ninapoenda.
Quickly, in 2 minutes, send me the address. I need to know where I'm going. And I said, switch off, switch off.
Na nikasema basi zima. Switch off.
Switch off your phone.
Zimeni. Na hapo wanasema zimeni simu zenu.
And he was so quick.
Na ilikuwa haraka sana.
He got the address and he called me and said, I have just sent it to you.
Alipata ile anwani na akasema Nimekutumia.
And I checked on my WhatsApp, there it was.
Nikaangalia kwa WhatsApp yangu na hapo ilikuwepo.
So I'm not saying the WhatsApp is wrong.
Kwa hivyo sisemi ya kwamba WhatsApp ni mbaya,
But where our hearts are,
lakini mahali mioyo yetu ilipo, hapo ndipo na hazina zetu zipo.
that's where our treasures are. So let's be alert. Let's be alert.
Kwa hivyo na tuwe macho.
The enemy is shifting our attention.
Adui anaendelea kuondoa umakini wetu.
If I check how many hours we are spending on our phone and how many hours we are praying,
Nikiangalia ni masaa mangapi tunatumia kwenye simu zetu na masaa mangapi tunaomba,
how many hours we are watching that movie.
ni masaa mangapi hata tunaangalia ile sinema.
I mean, some movies are good.
Yaani kuna sinema zingine kwa kweli ni nzuri, lakini kwangu mimi ninamshukuru Mungu, mimi hata sina hiyo tamaa, hata sitamani.
But I thank, for me, I thank God. I have no desire. That's the grace of God for me.
Hiyo ni neema ya Mungu kwangu mimi.
I can force myself to see it,
Ninaweza kujilazimisha kuketi, lakini wala haifanyi kazi kwangu, na ninataka nibaki hivyo hivyo.
but it doesn't work for me. And I want to remain like that. I want to remain old-fashioned
Ninataka kuwa tu mtu, yani mtu wa tabia za kizee kwa sababu ya Injili.
for the gospel. For the gospel.
Kwa sababu ya Injili.
I don't want to flow with the world.
Mimi sitaki kutiririka na ulimwengu.
I remember when the gospel came to me.
Nakumbuka Injili iliponifikia.
Now I started fighting because there are these long movies.
Sasa nilianza kupigana. Maana kuna hizi sinema ndefu.
And I want to listen to the 30 minutes
Na mimi nataka kusikia dakika 30 mahali ambapo Miki anaongea.
where Mickey is speaking. And people want to watch the 3 hours.
Na watu wanataka kutazama sinema masaa 3.
But I thank God that I persevered.
Lakini namshukuru Mungu kwamba nilivumilia.
Now I can say, let's listen to a message.
Sasa ninaweza kusema na tusikie ujumbe.
Now I can hear my son, Mommy, I was listening to Pastor Kashengu.
Sasa namsikia hata mtoto wangu ananiambia, hata mami nilikuwa namsikia mchungaji Gashengu.
I persevered with the truth.
Nilivumilia kwa sababu ya hiyo kweli, na nikavumilia magumu.
Endure hardship as a soldier of Jesus.
Wewe vumilia mateso kama askari wa Yesu na ujitenge
And separate yourself from the things of the world, from the pleasures.
kwa mambo ya ulimwengu, kutokana na starehe.
At first we were saying, let's pray for the youths, let's pray for the youths.
Mara kwanza nilikuwa nasema tuombee vijana, tuombee vijana,
Because they are carried away with the phones.
maana wao ndio wamechukuliwa sana na simu.
But now, 5 children, father, mother, T, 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 T.
Lakini sasa watoto watano, baba na mama wote sasa simu zinalia ti ti.
How are we going to know what the Lord is doing in our family?
Basi tutajuaje kile ambacho Bwana anafanya kwenye familia zetu?
How are we going to know the struggles of our children?
Tutajuaje shida za watoto wetu?
Do you see the enemy
Je, unaona jinsi adui anavyoingia?
coming in that? I wanted to talk about the phone, but I didn't know I would take this long.
Nilitaka kuongea kuhusu simu, lakini sikujua kama nitachukua muda huu wote.
But I think there's a warning that is coming
Lakini nafikiri kuna onyo ambayo linakuja maishani mwetu.
to our lives. The enemy is subtle.
Yaani
The enemy is clever.
yule shetani ni mjanja.
He has no age.
Yeye hana umri, hana miaka kabisa.
So we need to be alert because the days are evil.
Kwa hivyo tunafaa kuwa macho, maana siku ni za maovu.
The pleasures of the world,
Basi raha za dunia, nguvu ya dhambi,
the strength of sin. If we are not going to allow the deep work of the cross
ikiwa hatutairuhusu ile kazi ya kina ya msalaba ifanye kazi mioyoni mwetu.
to work in our hearts. Now my children know, Mommy, where are you?
Sasa watoto wangu wanajua,
Mickey has come.
mami uko wapi? Miki amekuja.
Where are our hearts?
Mioyo yetu iko wapi?
As we go home,
Tunaporudi nyumbani,
the Lord wants to work in our families.
Bwana anataka kufanya kazi kwenye familia zetu.
The Lord wants to separate us
Bwana anataka kututenganisha
from the desires of the flesh.
na tamaa za mwili.
My kids know that if the DSTV is expired,
Watoto wangu wanajua ikiwa ile DSTV ule mtandao umeisha sasa,
it will be very difficult for them to convince me
basi inakuwa ngumu sana wao kunishawishi mimi ili niweze tena kuiregesha.
to connect it. Because me in my heart, I'm saying,
Maana mimi kwa moyo wangu nasema asante Yesu.
thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Because I know from there,
Kwa sababu najua kutoka hapo
there's a lot of worldliness.
kuna mambo mengi ya dunia.
I'm not putting a law,
Mimi sijaribu kuwekea sheria, lakini kuna mambo mengi ya kiulimwengu ambayo tunafaa kuwa macho ili watoto wetu wasiharibiwe.
but there's a lot of worldliness that we need to watch so that our children are not corrupted. Already it's a struggle for them where they go in schools.
Tayari wanamenyana wanapoenda shule.
Now if they come to our homes, they find an environment that puts fertilizer on what is happening.
Sasa wakirudi nyumbani wanapata mazingira ambayo anaweka tena mbolea kwa kile ambacho kinaendelea.
What are we going to do?
Basi tutafanya nini?
So the Lord help us.
Basi na Bwana tusaidie.
The Lord help us to go back to the house of prayer.
Bwana na tusaidie. Turudi kwa nyumba ya maombi.
If we have to see the power of God.
Ikiwa tutaweza kuona nguvu ya Mungu.
There's a day when I just say I'm praying for my children.
Kuna siku ambapo nilisema nitawaombea tu watoto wangu.
And I don't pray for them generally.
Na mimi huwa siwaombea tu kijumla.
I pray for my 5 children.
Ninawaombea watoto wangu watano.
I pray for them name by name.
Ninawaombea jina kwa jina.
And I tell my son,
Ninamwambia yule mtoto wangu,
if I died today, the gift that I want from you
ikiwa ningekufa leo, ile zawadi ambayo nataka kutoka kwako ni kujua kwamba umesimamia Injili.
is to know that you are standing for the gospel. That is my gift.
Hiyo ndio zawadi yangu kwako.
That is my joy.
Hiyo ndio furaha yangu.
That is what makes me happy.
Hiyo ndio inanifanya mimi niwe na furaha.
To feel that we are carrying the heart of the Lord.
Kuhisi kwamba unaubeba moyo wa Bwana.
So God is calling us to be ministers of the Spirit, even in our homes, to feel
Kwa hivyo Mungu anatuita tuweze kuwa wahudumu wa rohoni hata katika nyumba zetu. Tuhisi
that we are leading the children.
kwamba tunawaongoza watoto wetu.
I'm not condemning.
Mimi si hukumu
Yes, the enemy can attack our families like we heard.
na ya kwamba nini adui asivamie familia zetu,
My family too. My family too.
pia familia yangu,
But for us,
lakini kwetu sisi
we must be at the right place
lazima tuwe mahali panapofaa, mahali ambapo tunafaa jambo linalofaa kila wakati.
where we are doing the right thing all the time. I was telling my brothers as I conclude,
Nilikuwa nawaambia ndugu zangu ninapomalizia,
my mother,
mama yangu
I call her and I tell her, Mom, we may not have a lot of money to give you.
ni huwa namuita na nampigia simu namwambia, mama, tunaweza kuwa hatuna pesa nyingi za kukupatia, tunaweza kosa kuwa kama watoto wale wengine, lakini kile kitu ambacho umefanya wewe, umetujulisha kwa Yesu,
We may not be like any other children. But one thing you have done, you have introduced us to Jesus. You have shown us the way.
umetuonyesha njia, ulipigana vita, ulivumilia, ulituombea.
You fought the battle. You endured. You prayed for us. So when the day of Christ comes,
Kwa hivyo wakati wa ghadhabu unafika,
all the crowns will go to you.
basi taji zote zitakuelekea wewe.
Because the women that were following me,
Maana wale wanawake waliokuwa wakinifuata,
the women that are following my sister, the one who will be in front of us
wale wanawake ambao wanafuata dada yangu, na yule ambaye atakuwa mbele yetu ni mama yangu.
is my mother.
Haleluya.
Because she fought a good fight.
Maana alipigana vita vizuri, alivumilia, alisimama miaka yote ya maisha yake.
She endured. She stood all the years of her life. And so I'm grateful to the Lord for her life.
Na kwa hivyo ninamshukuru Mungu kwa sababu yake.
She's the one we sing with these songs you are hearing me sing.
Yeye ndiye huwa anatumia hizi nyimbo ambazo mnaona nikitamani naziimba.
Sometimes I call her on the phone and I start singing, and she'll be singing on the other side.
Mara zingine nampigia simu, ninaanza kuimba na yeye anaimba kwa upande ule mwingine. Na sasa hiyo tunaongea kwa simu, eh?
Hallelujah.
Amen, haleluya.
God help us.
Mungu na tusaidie.
God help us.
Mungu na tusaidie.
If I tell you that some of the things I've shared, I didn't plan for them.
Ikiwa nitawaambia kwamba baadhi ya mambo mengine ambayo nimeshiriki sikuwa nimepangia kuyashiriki, lakini nafikiri mahali fulani
But I hope somewhere the Lord has spoken to you, my sister.
Bwana amenena nawe dada yangu.
It doesn't matter where you are.
Haijalishi mahali ulipo,
It doesn't matter whether you are a working mother.
haijalishi wewe kama unafanya kazi, mama unayefanya kazi, lakini wewe weka macho yako kwa Yesu.
Fix your eyes on Jesus. He will make a way for you.
Yeye atakufanyia njia, atakufungulia mlango kukuokoa,
He will open a door for you to serve him, to live for him.
To live for him When he sees the genuineness of your heart.
Na uishi kwa sababu yake. Anapoona ukweli wa moyo wako ama uhalisi wa moyo wako.
When he sees where you are.
Anapoona mahali ulipo ukiwa na visababu vingi.
Full of excuses. I can't go this way because my children are here.
Siwezi kuenda upande huu kwa sababu watoto wangu wako hapa.
Because when they grow up, they'll say when we have problems is to stay at home.
Maana watakapokuwa watasema hata tunapokuwa na shida utakaa kwa nyumba.
But I need to pack them
Lakini
in my car.
ninafaa kuwaweka kwenye gari langu.
Let's go.
Twende.
Even if we come and eat at 22 hours,
Hata kama tutakuwa kuja kula masaa yamechelewa saa 4 usiku, lazima tumtumikie Bwana.
we need to serve the Lord. There's no excuse.
Hakuna visababu vyovyote.
May the Lord help us to go and fight a good fight.
Bwana na tusaidie. Tuweze kupigana vita vizuri.
To go and endure.
Tuweze kuvumilia.
To go and tarry in his presence.
Tuweze na kungoja ama kusubiri katika uwepo wake.
To go and wait on him.
Tuweze kumsubiria yeye.
To go and learn at his feet.
Tuweze tukalala katika, tukakaa chini ya miguu yake.
Allow him to work in our life
Tumruhusu afanye kazi mioyoni mwetu kama askari wa Yesu.
as a soldier of Jesus. And together we will build the church of Jesus.
Na sote tutalijenga kanisa la Yesu.
Together we will serve the Lord in all the nations.
Sote tutamtumikia Bwana katika mataifa yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Wapendwa, mpo?
Are you there?
Amen.
Amen.
Nataka tuimbe wimbo
I want to sing a song
unasema mbele ninaendelea.
which says, I'm going forward.
Unasema wapo? Okay. Na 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 na. We believe we had hatujaanza bado. Hatujaanza kuimba bado.
We have not started.
Na watayarisha tu. Lakini yule ambaye ana wimbo huo anaunjua vizuri ndiye atatuongoza. Amen.
Amen.
Every word that comes to us has a purpose.
Kila neno linalokuja kwetu lina sababu.
The Lord speaks to us with a divine purpose.
Bwana hunena na sisi kwa makusudi.
He knows what we need at every time.
Anajua kile tunahitaji katika kila wakati.
He knows what the correction that we need,
Anajua makemeo gani tunahitaji, kwa sababu tuko hapa ili kurekebishwa.
because we are here to be corrected. Bwana asifiwe sana. So let us all stand na tuimbe wimbo huu, alafu tutakuwa tayari kumaliza kipindi hiki ili tuweze kwenda mapumziko kidogo.
Amen. Hebu tusimame. Let us sing this song. Then we will be ready to finish so that we can go.
Baadaye tutakuja saa hiyo nyingine. Tuongozwe mbele, ninaendelea, ninazidi kutembea.
Hallelujah.
Let the Lord minister to you.
Hebu tafadhali Mungu aseme na wewe.
Bring your heart before the Lord.
Leta moyo wako kwa Mungu.
There are things we call small foxes.
Kuna mambo mengine ni
There are things we call small foxes.
kuna mambo tunayaita mbweha wadogo wadogo.
Small foxes.
Mbweha wadogo wadogo.
They are small.
Ni madogo.
They are small foxes.
Ni wadogo wadogo lakini ni mbweha.
But the end of the day,
Lakini mwisho wa siku
they spoil the vine.
wanauharibu mzabibu.
They eat slowly.
Wanakula taratibu.
They destroy.
Wanaharibu.
And these are the things we are hearing this morning.
Na haya ni mambo tunayasikia sasa asubuhi.
Not big things, but they come slowly.
Sio mambo makubwa, lakini yanakuja taratibu.
We do them slowly.
Tunaenda taratibu.
They eat us slowly.
Yanatula taratibu.
The end of the day, we are drifted
Na mwisho wa siku tumeondolewa kwenye barabara.
from the road. We are dry.
Tumekaushwa.
We are discouraged.
Tumekatishwa tamaa.
We are stagnant.
Tumekwama.
Our marriages are in problem.
Ndoa zetu zimeingizwa humo.
They have been eaten slowly.
Zimeliwa taratibu.
We have lost the first love.
Tumepoteza upendo wa kwanza.
We become a loveless people
Tumekuwa watu wasio na upendo
because of the small foxes.
kwa sababu ya mbweha wadogo wadogo.
Let's bring our hearts to the Lord this morning.
Hebu tulete mioyo yetu kwa Mungu asubuhi ya leo.
Tell the Lord, here I am, Lord.
Tumwambie Bwana, niko hapa Bwana.
This is my weakness.
Huu ni udhaifu wangu.
This is my failure.
Huu ni kuanguka kwangu.
I need your grace.
Nahitaji neema yako.
Deal with me, Father.
Shughulika nami Bwana.
I love you, Jesus.
Ninakupenda Yesu.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya.
Roma Shama Hantonomo.
Oh, asante Yesu.
We are here today, Jesus.
Oh, tuko hapa leo asubuhi.
You have not finished with us.
Bwana, hujamalizana nasi.
We are open.
Bwana, tuko wazi.
Continue with the work in us.
Endelea na kazi yako mioyoni mwetu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Oh, asante Yesu.
We bless your holy name.
Tunalibariki jina lako takatifu.
We bless your holy name, Jesus.
Tunalibariki jina lako takatifu.
We bless your holy name.
Tunabariki jina lako takatifu.
I pray for my sister this morning.
Ninaomba kwa ajili ya dada yangu leo.
Lord Jesus is broken before you.
Bwana Yesu amevunjika mbele yako.
Let her feel
Hebu hisia zake, ahisi kuwepo kwako.
the presence of your grace. Deal with her life.
Shughulika na maisha yake.
Deal with her heart.
Shughulika
With her heart.
na moyo wake.
Do a work.
Fanya kazi.
Do a work.
Fanya kazi yako.
Do a work in her, Lord.
Fanya kazi yako ndani yake Baba.
Let her feel
Hebu ahisi
the hand of God is upon her life.
mkono wa Mungu uko juu ya maisha yake.
This act of surrender,
Hii hali ya kuvunjika,
come and do
uje na utende muujiza ndani yake.
a miracle in her life. There are many things that you have gone through in the past few months.
Kuna mambo mengi yamepita katika miezi iliyopita,
Things that has broken your life.
mambo ambayo yamevunja maisha yako,
Things that you never expected.
mambo ambayo hukuyategemea,
But they have come.
lakini yamekuja, yameyavunja maisha yako.
They have broken your life. But the Lord says, do not give up.
Lakini Bwana anasema usivunjike moyo,
Keep surrendering your life to me.
endelea kuyamwaga maisha yako kwangu,
By your self-pity, you cannot change anything.
maana hakuna kitu unaweza ukabadilisha.
By your self-pity,
Kwa kujihurumia
you cannot change anything.
huwezi kubadilisha lolote.
Surrender everything to me.
Weka mambo yote kwangu, niruhusu mimi niyafanye.
Allow me to do it. You have walked on the road of blame.
Umetembea kwenye barabara ya lawama, lakini nakuita, chukua msalaba na unifuate,
But now I'm calling you to take your cross and follow me. And you shall experience my life.
na utakutana na uwepo wa maisha.
I will heal your heart and I will heal your marriage.
Nitauponya moyo wako na nitaiponya ndoa yako.
Whatever is not right, I will heal it.
Chochote kisicho sawa mimi nitakiponya.
Don't fight back.
Usipambane tena,
Don't rise up.
usiinuke tena, usijaribu kushindana.
Don't revenge. All the plans you have in your mind,
Mipango yote iliyo kwenye ufahamu wako hebu yavunjike siku ya leo,
let them be destroyed today. And allow me to give you my plan.
na uruhusu nikupe mpango wangu,
And things will change.
na mambo yatabadilika,
And my grace shall bring solution on your way.
na neema yangu italeta majawabu katika njia zako.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Touch my sister today, Lord.
Mguse dada yangu mchana wa leo, mguse dada huyu leo, hebu ahisi neema yako
Touch my sister today. Let her feel your grace and your divine intervention into her life.
na uwepo wako na kuingilia kwako ndani yake.
Deal with her life, Lord.
Shughulika na maisha yake Bwana.
Let her come to a place that she surrendered to you.
Hebu afike pahali Bwana, mahala atawekeza maisha yake kwako.
Thank you, Jesus. Thank you.
Asante Yesu, asante Yesu, tunakupenda Yesu.
Thank you, Jesus. We love you, Lord Jesus. Touch my sister this morning.
Mguse dada yangu huyu,
She come to you because you are the solution.
amekuja kwako maana wewe ni jawabu.
We ask you to touch her today.
Wewe mguse leo Baba.
Oh, Jesus.
Oh Yesu,
Jesus.
Yesu,
You are the one who heals people.
ni wewe uponyaye watu,
You are the one who consoles.
ni wewe ukutanaye na watu.
Touch her this morning.
Hebu mguse asubuhi ya leo,
Let her feel your presence.
hebu ahisi kuwepo kwako.
Heal these broken hearts.
Ponya huu moyo uliovunjika
Jesus.
Yesu.
Let her surrender
Hebu aweke maisha yake, alete kila kitu kwenye maisha ya msalaba.
everything to the life of the cross. Don't carry those burdens alone.
Usibebe mizigo hiyo peke yako, huwezi mwenyewe.
You cannot. The Lord says, surrender.
Baba anasema weka kila kitu, hebu weka kwangu,
Surrender to me. Nothing is impossible.
hakuna lisilowezekana.
I will carry the burden and I will give you the solution.
Mimi nitabeba mzigo wako na nitakupa majibu.
You do not have it, but I will give it to you.
Huna wewe majawabu, lakini nitakupa mimi.
I will guide you.
Mimi nitakuongoza, nitakuelekeza.
I will direct you. Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Let her be in your hands.
Hebu awe mikononi mwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Father. We praise you.
Asante Baba, tunakushukuru, tunakutukuza,
We praise you, Lord. We praise you, Lord Jesus.
tunakusifu Bwana.
Hallelujah, Jesus.
Haleluya Yesu,
Hallelujah, Son of God.
haleluya Bwana Yesu,
Hallelujah, Son of God.
haleluya,
Hallelujah, Son of God.
haleluya.
Hallelujah, Son of God.
Asante Bwana Yesu,
We love you, Lord Jesus.
tunakushukuru Bwana Yesu,
We love you, Son of God.
tunakushukuru Mwana wa Mungu,
We love you, Son of God.
tunakushukuru Mwana wa Mungu,
We love you, Son of God.
tunakushukuru Mwana wa Mungu.
Everybody, let's be in that mood of prayer.
Hebu kila mmoja awe katika hali ya maombi.
Let's ask Jesus.
Hebu tumuulize Yesu, Yesu, ninakuhitaji, ninakuhitaji, ninakuhitaji kwa maisha yangu, ninakuhitaji kwa maisha yangu.
Jesus, I just need you. I need you. I need you for my life. I need you for my life. Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu. Oyanda bushika. Asante Baba Yanda. Yanda
Thank you, Lord Jesus.
Yanda.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Haleluya Bwana Yesu, haleluya, haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We praise your name.
Tunalisifu jina lako, tunalisifu jina lako.
We praise your name. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. E Bwana
Tunapokuwa tumekutanika,
The presence of God is with us.
uwepo wa Mungu unakuwa pamoja nasi.
And my sisters and my brothers,
Na dada zangu na kaka zangu,
we cannot limit the power of God.
hatuwezi kuweka mipaka kwenye uwezo wa Mungu.
Amen.
Amen.
I'm saying we cannot limit God.
Hatuwezi kumwekea mipaka Mungu.
Whatever is impossible with us
Chochote kisichowezekana kwetu kinawezekana kwa Mungu wetu.
is possible with God. How many believe so? How many believe so?
Ni wangapi wanaamini?
You mean that God is able?
Wangapi wanaamini Mungu anaweza?
Can you tell your neighbor God is able?
Mwambie mwenzako Mungu anaweza.
You are a sister here.
Wewe ni dada hapa, umeolewa siku nyingi, lakini haujabarikiwa kupata mtoto.
You've been married for some time. You have never been blessed to conceive a baby. Do you know the God of Sarah is still our God?
Je, unaamini Mungu wa Sara bado ni Mungu wetu?
How many believe so?
Wangapi wanaamini?
Do you remember that woman who was mocked by her colleague, co-wife or something?
Unakumbuka yule mama aliyedhihakiwa? Hana.
Hannah. How many believe the God of Hannah is our God?
Je, unaamini Mungu wa Hana bado yuko hai?
We prayed for our sister here, and I believe God will bless her.
Tulimwombea dada mmoja hapa, bado naamini Mungu atambariki,
But I still believe there are others here.
lakini bado naamini kuna wengine hapa,
And because we are here, why can't we trust Jesus?
na kwa sababu tuko hapa, kwa nini tusimwamini Mungu?
For those sisters who have been trusting God
Kwa hawa wadada ambao wamekuwa wakimwamini Mungu kwa ajili ya mtoto.
for a baby, are you ready to believe God?
Je, mnaamini tumwamini Mungu?
If you have faith, if you have faith,
Kama mna imani, kama una imani hiyo,
you know everybody that received a miracle from Jesus,
unajua kila mtu alipokea muujiza kwa Mungu.
everybody who received a miracle,
Kila mtu aliyepokea muujiza,
there are words that Jesus said.
ni neno Mungu Yesu alisema kwamba imani yako imekuponya.
Your faith has made you whole. Your faith has made you to receive it.
Imani yako imekufanya upokee.
You must have faith.
Lazima uwe na imani.
So if you are there and you want to take that step of faith,
Na kama uko hapo na unataka kuchukua hiyo hatua ya imani, wewe dada, njoo sasa, tutakuombea na tutakumbuka mkutano wa Kilimanjaro.
you sister, come right here. We will pray together. And we will remember the meeting of Kilimanjaro. Amen. If there is any sister who needs a miracle from Jesus, please make your way.
Amen. Kama kuna dada yeyote anahitaji muujiza huo kwa Yesu, hebu tafuta njia yako, njoo.
Come. That baby will be called Kilimanjaro.
Huyo mtoto ataitwa Kilimanjaro kwa sababu Yesu amekukumbuka.
Because Jesus remembered you. And when you come here, you are not coming to try.
Na ukija hapa huji kujaribisha.
If you are trying, don't come.
Kama unajaribisha, rudi.
I'm calling those with faith.
Na waita wale wenye imani.
Faith is to see the invisible.
Imani ni kuyaona yasiyoonekana.
The Bible says, whatever is impossible with man
Biblia inasema kwamba kisichowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana.
is possible with God. God knows that those stomachs.
Mungu anajua matumbo hayo.
God knows those wombs.
Mungu anajua matumbo hayo.
He is able to change,
Yuko tayari, anaweza kubadilisha,
to rectify.
kurekebisha.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We want to pray by pastors come.
Wachungaji njoni.
You pastors come.
Wachungaji njoni.
And a few sisters here come.
Na wadada kadhaa njoni.
Come, come.
Njoni wadada zangu.
Sisters, you can put hands on those stomachs, sisters.
Unaweza kuweka mikono yenu kwa matumbo ya wadada.
We want to believe God.
Tunataka tumwamini Mungu.
Jesus is able.
Yesu anaweza.
Hallelujah. We want to sing together.
Haleluya. Tunataka tutafute pamoja.
We want to sing.
Tunataka kuimba pamoja.
Bwana uniinue. That is a good song. We sing together. After singing, we will pray.
Wakati tunaimba pamoja, tutakapomaliza tunaomba.
Thank you, Lord Jesus. Let every sister stand behind the sister. Touch that stomach by faith.
Hebu kila dada asimame nyuma na ashike tumbo lake. Gusa tumbo lake.
We want to believe God.
Tunataka kumwamini Mungu.
God is able. Hallelujah. God is You today,
Tunasimama mbele zako leo
having faith in our heart,
tukiwa na imani mioyoni mwetu,
because we know your word is powerful.
kwa sababu tunajua neno lako lina nguvu.
The psalmist says the word of God shakes.
Neno lako linasema, neno lako linatikisa,
Your word is solid.
neno lako liko imara.
Your word is like the cedars of Lebanon.
Neno lako ni kama mbegu ya Lebanoni.
Father, in Jesus' name, we trust in your word.
Baba, katika jina la Yesu tunaamini neno lako,
That's why we stand before you.
ndio maana tunasimama mbele zako,
Because your word directs us
kwa sababu neno lako linatuelekeza kwamba kwa wewe, ndani yako, ndani yako hakuna lisilowezekana.
that in you, in you, in you, nothing is impossible. We are laying our hands on the lives of these women, having faith today that God of grace, they will conceive children
Tunaweka mikono katika maisha ya wadada hawa tukiwa na imani leo kwamba Mungu wa neema watapata watoto katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Because today, you are removing every complication.
Maana leo unaondoa kila leo unaponya kila gonjwa.
Today, you are healing every disease. Today, oh God, you are doing miracles.
Leo Bwana unafanya muujiza.
Oh God, you are doing miracles.
Oh Mungu, unafanya muujiza kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, your presence is here.
Uwepo uko hapa, upako uko hapa
Your anointing is here to break every yoke, to remove every barrier. In the name of Jesus.
kuondoa kuzuia katika jina la Yesu.
And as your servants, as your servants, as your servants, we declare miracle in the name of Jesus.
Kama mtumishi wako, kama mtumishi wako, tunatamka muujiza
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Today is the day, Lord.
Leo ni siku asante kwa muujiza huu.
Thank you for this miracle. In the name of Jesus, receive that miracle today, because Jesus has done it.
Katika jina la Yesu, pokea muujiza. Bwana amefanya, tunasimama kwa imani.
We stand by faith. Thank you, Father.
Asante Baba, katika jina la Yesu pokea.
Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Every problem, every problem
Kila tatizo, kila kifungo kuanzia leo imefunguka katika jina la
from now, it is open in the name of the Lord Jesus. Every blockage in the name of Jesus, it is open.
kila kifungo katika jina la Yesu imefunguliwa, kila kizuizi kimeondolewa.
You are removing every hindrance. Lord, it may not be the women.
Bwana, hawatakuwa tena vile,
It may be the men, the husbands. It may not be the wives.
haitakuwa,
It may be.
itakuwa inawezekana
Maybe the problem is not with the wives.
labda tatizo sio la mwanamke, labda ni la mwanamume.
It is their men. Wherever they are, we are sending a word to them.
Popote walipo, tunalituma neno kwao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, heal those men.
Ponya mwanamume huyu, ponya mwanamume huyu kwa jina la Yesu.
Heal those men. In the name of Jesus. Oh God, we stand by faith and we know this miracle has taken place for the glory, for the glory of your name.
Oh Bwana, tunasimama kwa imani na tunajua huu muujiza umetendeka kwa utukufu, kwa utukufu wa jina lako.
Let me ask the meeting, wherever you are, please stand.
Pale ulipo sasa, hebu tusimame sote, popote ulipo,
Wherever you are, please stand and just lift up your voices to God and tell him, thank you, Lord.
hebu simama kwa Bwana, mwambie asante Yesu,
Let us give him the praise. Lord, we give you the praise.
tunakupa sifa, tunainua jina lako.
Jesus, we lift your name. You are hearing our cry.
Umesikia maombi yetu Bwana, tenda miujiza.
You are answering prayers. You are doing miracles. Oh, Jesus, we lift your name.
Oh Yesu, tunainua jina lako, tunainua jina lako,
We lift your name. We bless you today, God.
Kufurahi.
It's not David who prepared to be one joy.
Si kwamba aliandaa aruke,
He didn't want to prepare himself.
lakini furaha Yesu ikaja.
But once it came to him, you know when God comes, there is nothing in program.
Unajua Mungu akishuka, Mungu hana mipangilio. God does not have those
There is no program in that.
programs when he comes. Na ndio sababu wakati msalaba unafanya kazi ndani ya maisha yetu, wakati mwingine anavunja hiyo mipangilio.
Anapokuja hana mpangilio. When the cross is working, sometimes it breaks all those programs. Hallelujah.
Jamani, nina furaha. Nakwambia ukitoka kwenye mkutano huu vile ulikuja,
I'm telling you, if you go back without changing,
if you go back the way you came,
ukienda vile ulivyokuja,
mimi sitakuficha.
I don't hide to you.
Wewe ni mgonjwa sana.
You are a very sick person.
Wewe ni mgonjwa na sio kidogo.
You are in ICU.
Mwambie mwenzako utakuwa mgonjwa sana.
Wewe ni mgonjwa, you are very sick.
Sikia nikwambie ukweli.
Let me tell you,
Yaani utakuwa ni mgonjwa sana.
you will be a very sick person.
Hebu nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Na wewe utakuwa mtu wa kukaa mbali.
And you will be the man who will be sitting away.
Huyo mtu kama huyo
Somebody like that,
ni wa kukaa mbali.
you have to be away.
Ukiona mtu amekaa hapa jikoni,
If you feel someone has, ukimwona mtu hapa amekaa jikoni
if you see somebody who have been in the kitchen hajaiva,
without being cooked,
wale ni wale Paulo anasema uwakae mbali.
those are those Paul says, let them stay away.
Maana tukitoka hapa,
Because when we go from here,
mimi nataka kusikia mioto imelipuka kila mahali,
I want to hear fire burning everywhere.
sababu tumejengwa, tumeuishwa, tumeongozwa, tumetikizwa, mambo mengi imefanyika hapa.
Because we have built, we have shaked, we have many things have happened.
Hata zile kucha zinaitwa nini, zile vitu vinakula watu,
Even those chawa, those small bites, like
hata zile chawa ambazo hufichika sana zimegunduliwa mahali ziko.
they have been seen where they are hiding.
Bwana amechimba sana. Hata wale wachafu sana. Unajua kuna watu wachafu sana.
There are some, you know, there are some dirty person.
Mungu ameingia hata kwa ule uchafu.
God have entered even those dirtiness.
Kuna mambo makubwa yamefanyika sana.
There is big, great things God has done here.
Mimi nataka tumalizie hapo.
I want to wind up here.
Hatuwezi kuongeza kitu sasa.
We cannot add anything more.
Tukutane hapa saa ngapi?
Let us meet.
Saa ngapi?
What will be the time?
Saa 8:30.
8:30. 2:30.
Saa 8:30 kuja hapa.
2:30. 2:30. You are welcome.
Uko wapi? Kuna mtu mmoja hapa.
If there is someone
Hujaokoka, ulikuja lakini sasa umeamua.
who is not saved,
Unajua hilo hicho napenda sana. I always like to give a time for that portion.
kila wakati napenda kutoa nafasi kwa mtu ambaye hajaokoka.
Maana kuna watu walienda na walokole wakafanana na walokole, kumbe hawajaokoka.
Because there are people who stay with the people who are saved and they feel like they are saved.
Kuna yeyote hapa?
Is there anyone?
Muulize mwenzako, wewe ni salama?
Are you well?
Salama, uko salama. Uko salama, uko sawa. Uko salama.
Niko salama.
Mimi namwambiaga Lazaro niko ngangari. Amen. Amen.
Amen.
Kiongozi yako wapi? Huo wimbo wa Don tutaimba tukirudi.
Yeah.
Tukirudi ndio sasa hatuimbi tena. Ondokeni kwa kanini tutamaliza. Sasa hakuna wimbo tena sasa.
We are not going to sing again.
Sasa ni tumalize twende tukakule sasa. Ni kukula au ni tukale?
We want to go and eat.
Tukale. Asante sana. Alafu kuna zile vitabu.
There are those books.
Tukirudi saa 8
When we come